Mbona maisha yananishinda sasa? Hmm? Nakuwa mimi. Hmm? Na mimi ni nani? Kwa maisha haiwezekani wewe. No, no. Qui je suis maintenant?
Juma. Juma. We Juma.
Oh, Simba.
Yaani mwaijua pata hapa piti unasinzia tu usikia tai.
Hatari. Sasa ni hatari sana kaka. Nimeshachoka toka jana niko shamba.
Hata kama umechoka ndio moyo yote jua pata hapa unasinzia tu usikia tai.
Karibu. Vipi? Nakuletea kiti.
Ah, stay.
Kwa nini tena utaki?
Ah, iko hivi sawa. Mimi nipenda kia kukuinformer kitu kimoja puisque tu es mon ami intime. Kwa rafiki yangu. Mimi na préfère kutoka. Sawa.
Unataka uondoke?
Kifupi tu nataka kutoka. Sawa. Nataka kwenda niangalie gisi ya kwenda kutafuta maisha hapa kwetu hapa. Ça ne va pas.
Kwani tatizo nini rafiki yangu? Mbona hapa ni kijijini tu, kazi zipo. Unataka uondoke tena kwenda mjini kwa ajili gani?
Kwani shida ni kwambia shida ni maisha au nakwambia mimi nataka kutoka kidogo niende naangalie gisi ya kudeplacer? Est-ce que vraiment unaona kwa hali tuko tunaishi na tukiendelea tuko tu bien? Hein?
Hapana. Hebu Simba nisikilize. Kama kuna tatizo aina yote niambie mimi. Kama ni shamba basi tuwe tunaenda wote. Wewe sasa hivi unataka kuondoka uende wapi? Eh?
Shamba lako. Sawa, achana na vile. Mimi nasema sio problemu ya shamba, ni problemu ya mimi nakuya kukuambia mimi nataka kutoka kidogo. Ile tu. Sawa. Hiyo tu.
Au kuna tatizo rafiki yangu?
Basi. Baadaye.
Simba.
Si safari za ghafla ghafla. Yaani mtu nakurupuka tu namkuta mtu oh, naondoka. Shida haijulikani. Vipi Kisimba?
Safi.
Na afya yako unaendeleaje?
Namshukuru Mungu.
Ndugu yangu, jana Simba alifika hapa kwangu, lakini sikumuelewa hata kidogo. Anasema kwamba anataka kuondoka kwenda mjini kutafuta maisha.
Kwani kuna shida ndugu yangu?
Nijaribu kumuuliza kuniambia hakuna shida aina yoyote, yeye anasema kwamba anataka kwenda kutafuta maisha.
Sikia nikwambie ndugu yangu Juma, katika haya maisha Waswahili wanasema mawazo ya mtu yaheshimiwe, na kule anapoenda ndo kuna ndugu zake na wazazi wake pia.
Lakini Kisimba, we kwa hii hali bwana ambayo alikuwa nayo hapa kijijini, unafikiri akienda mjini atatoboa?
Kama jinsi nilivyokuambia bro, mawazo ya mtu yaheshimiwe, na huenda kule ndo amepangiwa na Mwenyezi Mungu kwamba atatoboa au aidha asitoboe.
Sawa.
Lakini vile vile nimepita tu kusalimia, maana nimeona hizi siku mbili tatu sikuoni, kona sio vyema ko sasa ngoja nipite kwanza nimwangalie ndugu yangu, huenda yuko
Ni kweli, tangu juzi nilikuwa shamba, si unajua hizi kazi zetu. Yaani nimechoka hatari.
Aya, ndugu yangu, tutazidi kuwasiliana. Simba, afadhali nimekuona, maana jana nimetoka kwa Juma. Na aliniambia kuwa una safari ya kuelekea mjini. Je, ni kweli?
Ni safari tena? Ah.
Sikia nikwambie ndugu yangu, mimi najua una safari kweli, na hata Waswahili wanasema mwanaume wa kweli ni yule ambaye anapambania maisha yake, na haujui wewe nani yako lipo mafanikio yako. Ila mimi nachokusihi, kama unaenda kweli, nenda.
Sawa, ni kweli. Si unajua tena maisha yenye niko naishi nayo hapa kwetu haiko bien. C'est pourquoi nilimwambia ilifo niende niangalie koma ya kujitafuta usi kidogo, puisque maisha niko naishi nayo hapo peke unajua jinsi iko mubaya. Unaona?
Sawa, haina shida, na endapo utakapofika mjini usikose kunitafuta.
Kaka, kwepo niagiza kwa Simba sijamkuta.
Hujamkuta Simba?
Ndiyo.
Sawa, asante, asante. Nenda kwenye mchezo, tunaweza kwenda. Asante.
Vipi ndugu yangu? Yaani unapotea mpaka nakutafuta masaa yote.
Shida nini?
Simba. Hivyo kweli unakutokuonekana siku nzima kweli? Nimezoea hata kwangu unakuja asubuhi kunisalimia lakini haujaji. Tatizo nini ndugu yangu? Mpaka nafikiri umeondoka. Hebu nisikilize ndugu yangu. Twende nyumbani ukale chakula basi. Wewe mwenyewe unajua hapa wote tunavyoishi katika kijiji hiki. Mimi siwezi kula wakati wewe haupo ndugu yangu. Basi twende tukale chakula basi.
Sapo. Sasa kuku nimeenda nimekosa. Sasa poa.
Sikutegemea kama nitakukuta huko.